Madam.
Madamu yupi? Yupi? Hivi wewe msichana, kwa nini hauna shukrani? Nilikuwa kukosea? Nilivyokuwa naishi na wewe na kupenda na kuchukulia kama mdogo wangu, wewe kunifanyia mimi hivi? Eh? Judy, wewe kumchukua mwanaume wangu? Unashare mwanaume na mimi bosi wako?
Yaani bosi Imma, madam siwezi kutembea na mwanaume wako. Haki ya Mungu tena.
Kwa nahisi hapa kama tunafanya mzaa fulani hivi. Au ni sikukuu ya wajinga, nimeamua tu kuja kufanya drama. Si ndivyo? Nitakuja kukupiga kibao Judy. Hautaamini kama ni mimi. Hivi unaweza ukanipa sababu kwa nini Imma anafunguza nyumbani kwako? Na unaweza kujiuliza hapa ndani kwako nimeingiaje? Kwa hiyo ndo saizi mnatoka hotelini hadi kazini umeshindwa kuja. Ulikuwa busy una enjoy tu. Hmm? Sasa unaweza ukanijibu kwamba huyo mwenzio yuko wapi? Hmm? Judy. Judy, utanijibu au paka niamke?
Judy. Judy. Judy.
Unasemaje tena?
Mimi naenda kununua vitafunwa. Vipi, hauniagizi? Basi sawa. Madamu akija mwambie nimeenda kununua vitafunwa.
Hivyo umepata wapi nguvu za kuja tena ofisini kwangu? Judy, sihitaji kuona sura yako hapa. Wewe mwanamke ni mshenzi, ni nyoka kabisa.
Nisamehe madam.
Nisamee. Kwa hiyo unahisi nitakusamee mbali ya yote uliyoyafanya? Nisikilize kwa makini. Tena utulize hicho kichwa chako. Nitafanya mahesabu yote, hautadhulumiwa hata senti 5. Pesa zako zote nitakutumia kwenye akaunti yako. But now get out in my office.
Basi bora nife tu. Bora nife.
Wewe umeweza kuchanganyikiwa? Unanifanyia mimi drama? Naomba utoke.
Madam, wamemuua. Wamemuua Imma.